Katika YouTube channel yetu ya JIAJIRI TZ, upo na mwalimu wako Isa Hamis Namtike, twende sawa. Leo hii nakusogezea somo jingine la usindikaji wa pilipili ya ukwaju. Kwa hiyo twende mwanzo mwisho wa hii video ili uweze kupata manufaa juu ya hichi kitu. Kwa hiyo karibu sana wewe mtazamaji, karibu sana. Kama ulikuwa bado hujasubscribe, basi nakuomba uweze kufanya hivyo, kusubscribe ili uweze kupata notifications kwa video ambazo zinafuata. Nilikuwa nakuonyesha kwanza mirejesho ya wanafunzi ambao tayari tushafundisha na wakaweza kutengeneza pilipili ya ukwaju. Kwa hiyo kama ulivyoiona bado wapo vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea sawa sawa. Sasa pia kuna vitabu ambavyo vipo tumeshaviandaa. Kuna kitabu cha usindikaji kipo kinapatikana, pia kipo kitabu cha Jikwamue Kiuchumi, nacho content zake ukihitaji utapewa na utakiangalia kipoje, ukiridhika nacho unaweza kukipata kwa soft copy. Twende sawa. Leo hii nakusogezea hili somo la pilipili ya ukwaju. Kwa hiyo twende tujue malighafi yake. Kwanza lazima uwe na ukwaju wenyewe. Utakuwa na ukwaju, pia utakuwa na karoti kama kiungo, utakuwa na pilipili yenyewe, lazima uwe na vitunguu maji kama hivyo hapo, pia utakuwa na vitunguu saumu ili uweze kufanya vitu kwa usawa. Pia kama utakuwa unahitaji basi unaweza kuwa na mafuta ya kula kwa ajili ya kuweza kukaangia pilipili yako, lakini sio lazima. Kwa maelezo zaidi ya hapo pia unaweza kupata darasani. Kwa wale ambao wanafunzi wapo darasani, tunaweza kuambia kuwafungukia kwamba mazingira yapo vipi. Kwa hiyo twende sawa mwanzo mwisho wa hii kipindi tuweze kuziangalia hizi hatua ili nawe uweze kunufaika kiuchumi au kunufaika kiuchumi kupitia ujasiriamali kwa upande wa pilipili za ukwaju. Kwa hiyo twende sawa mwanzo mwisho wa hii kipindi ili tuweze kunufaika. Sasa hebu tuangalie namna ya uwekaji wa vitu vyetu katika sufuria na kuweza kuweka jikoni. Namna ya kwanza unaweza kuanza na vile ambavyo tunaviona ni vigumu sana. Pia nimeamua kusagasaga labda karoti yangu ili kurahisisha baadaye tutakapoweka kwenye blender isiwe inasumbua, yani kurahisishia kazi blender sije kana changamoto. Pia ukishaweka vyote basi unaweza kuweka uji wako wa ukwaju ambao tushauandaa tayari. Ni namna gani unaandaa? Ni simple tu, unaweza kuchukua zile mbegu mbegu zako za ukwaju ukaweka kwenye maji. Maji kiasi gani? Basi kwenye vitabu vipo na darasani pia vipimo vipo. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji zaidi na zaidi au kujifunza zaidi, basi ni vyema sasa ukaja WhatsApp, unaweza kubonyeza link kwenye description hapo, ukaja WhatsApp moja kwa moja, au chukua namba ambayo inaonekana hapo ukaweza kutafuta mambo kaendelea. Hebu tuendelee kuangalia hatua zipi ambazo tunapaswa kuzifuata wakati tunaandaa pilipili yetu ya ukwaju ili iweze kuwa tamu. Changamoto kubwa ya pilipili ni kuweza kuharibika. Unakuta wengine pilipili zao zinatengeneza layers au zinatengeneza utando, yani kuna utando afu kuna layer. Unakuta huko juu kunakuwa na utando fulani hivi na pilipili zingine zinajikata. Sasa kwa nini au zinajitenga? Kwa nini hiyo hali inatokea? Basi unaweza kutafuta tukakupa sababu, tukakupa suluhisho pia. Kwa hiyo karibu sana darasani au ujipatie kitabu chako, yameelezewa hayo yote. Pilipili yako ikishachemka jikoni, kwa maana utaweka kwa muda kadhaa, ikiwa dakika 10 itachemka. Baada hapo ikishakuwa tayari, unaitoa unaweka kwenye blender yako kama inavyoonekana hapo. Sasa namna ya kuweka katika blender, sio lazima ujaze. Kama ulitengeneza kiasi kikubwa cha pilipili, sio lazima ujaze pilipili yako kwenye blender, usijaze, sababu ukiijaza inakuwa una overuse au una overdose blender yako. Baadaye utatumia kwa muda mchache au kwa mara chache, blender yako itakuwa tayari imeshaharibika na utaanza kulalamika tena, blender ilikuwa fake fake fake. Yes, vitu fake vipo, vitu fake vipo, lakini tunapaswa kutumia kwa uangalifu. Kwa hiyo utatia kidogo tu, ikiwa nusu ya baadaye utaisaga au utablend, alafu baadaye kama ile nyingine ilibaki basi utaweka tena hivyo. Kwa hapo tuangalie kwa makini hatua ambazo zinafanyika au jinsi gani ya kuweza kufanya. Unaona? Hiyo tayari ishasagika tayari, kinachofuata ni kuweza kuimimina. Ipo fresh kabisa, ni laini hivyo, ni tamu tu na inavyoonekana. Kwa hiyo twende sasa tuweze kuangalia hatua nyingine. Tayari uji mchanganyiko wa kwanza ashatia kwenye blender, sasa hivi akaweka nyingine, ataiwasha kama ilivyo kawaida. Ikishasagika naye atamiminia katika chombo chake ambacho ashakiandaa, na baadaye kuweza kuchukua hatua zingine labda za kupeki na kuweza kuweka sealed vipekio vyako au vifungashio vyako, sababu ili upendezeshe kidogo wewe unaweza kuweka sealed ili mambo yaweze kwenda sawa.
Utablendi kwa muda gani? Unaweza kukadiria tu, unaweza kufungua huku juu ukiangalia kama tayari ishasagika yote, iko vizuri, ipo laini laini, basi unaweza ukaitoa. Sasa kuna kitu kingine cha kukizingatia. Ukali wa pilipili inategemea na wateja wako wanapenda pilipili design gani.